Ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu imeitaka serikali kuhakikisha inawalipa fidia stahiki watu wote waliohamishwa kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Dodoma. Mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Norman Sigalla ametoa maelekezo hayo baada ya kamati hiyo kukagua ujenzi wa uwanja huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Idi Maalim kutoka makao makuu ya Tanzania, Dodoma.
Wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge miundombinu katika uwanja wa ndege Dodoma. Mwenyekiti wake Profesa Norman Sigalla ametoa maelekezo kwa serikali kuhusu fidia. Masuala ya fidia, nini mapendekezo, maagizo ya kamati?
Kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba inalipa fidia mapema sana, hasa kwa wale ambao wanastahili fidia. Pamoja na kwamba ni mradi wa maendeleo, lakini ni muhimu sana wananchi watakaoathirika na zoezi hili. Wananchi tutumie uwanja huu, tuende kwa usafiri wa ndege. Usafiri wa ndege ukilinganisha na usafiri mwingine una faida kubwa nyingi, lakini moja ni kuukomboa wakati. Kwa mfano, badala ya kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kutumia masaa 8.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Uchukuzi Leonard Chamuriho ameahidi kutekeleza maagizo ya kamati.
Tulikuwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu na imetoa maelekezo mazuri kabisa na ushauri kwa serikali ambao tunaahidi kwamba tutazingatia katika kuboresha utekelezaji wetu. Wametushauri katika mambo ya fidia kulipa kwa wakati, wametushauri katika mambo ya kukamilisha miundombinu yote, na yote hayo tutazingatia, whether ni kulipa fidia au ni kuongeza zile taa za kuongezea ndege na kuboresha miundombinu yote ambayo inahusiana na uwanja huu.
Mjumbe wa kamati hiyo Ritta Kabati, yeye anaona fursa za kiuchumi kutokana na uwanja huo.
Sisi kina mama kwanza tutafaidika na uwanja huu. Unajua mama wengi sana wao wanakufa njiani hata wanapopeleka kwenye matibabu. Kwa hiyo tunajua kwamba mikoa ya jirani angalau kuna senta ambayo itamwaisha mama kwenda hospitali. Maana zamani walikuwa wanatumia ambulance. Sasa najua kwamba zile bei zitakaposhuka hata za ndege itakuwa unamleta hapa mgonjwa anawaishwa Muhimbili.
Uwanja wa ndege Dodoma hauna taa za kuziwezesha ndege kutua usiku, jambo linalotolewa ufafanuzi na kaimu meneja wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA mkoa wa Dodoma, Devota Kaijage.
Kwa sasa hivi tumeweka hiyo kitu tunaitengeneza inaitwa RNAV procedures. Hii inamsaidia pilot kutua kwa kutumia GPS. Kwa hiyo pilot katika vyombo vyake ndani ya ndege ataweza kupiki hizo points ambazo ni coordinates kwa kutumia GPS. Katika utaratibu ambao utakuwa umewekwa na mamlaka, ataweza kutua hizo points zitamuelekeza mpaka kutua, ku touch down.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Waziri